As-Sadiqu al-Amin, As-Sadiq al-Amin. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha Uislamu ni akhlaq, Uislamu ni mwenendo, Uislamu ni istiqama, kunyoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kupewa utume, japo Makureishi ilikuwa wanamkanusha na wanampinga, lakini lau mmoja mmoja anaulizwa huyu Mtume Muhammad yuko hali gani, basi ilikuwa anaweza akasema ni mkweli na ni mwaminifu. Hizo sifa hizo mbili hazipotei kwa mtume. Hii inaonyesha kitu gani? Uislamu ni akhlaq. Tukitokuwa na akhlaq na mwenendo wa Kiislamu, basi ni bure. Haya tunayoyafanya yote haya ni habaan manthura. Uislamu akhlaq. Akhlaq ni kitu gani? Akhlaq imechanganya mambo mingi sana. Akhlaqi ni wewe ukiwa na mtoto wako, wewe ukiwa na ndugu yako, wewe ukiwa na mama yako, wewe ukiwa na baba yako. Akhlaq pale unaenda nao vipi wale watu? Ni kama yule mmoja aliposema, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, hakika ya umma. Ukisikia watu wanasifiwa hawa ni umma, ni watu hao, basi ni ile akhlaqi, tabia zao. Wa in dhahabat akhlaquhum dhahabu, na zile akhlaqi zao, tabia zao njema zikiondoka, basi na wao utajo wao hawatajwi tena, wale watu wanapotea. Kwa hiyo sisi dawa kubwa ya kuweza kuwaonyesha eneo hili, kama tunavyosema Waislamu ni wengi, lakini waumini ni wachache. Kwa hiyo waumini waliokuwa wachache waonyeshe akhlaq. Akhlaq, vipi unaishi na watu, vipi unatangamana na watu, ukikutana na mtu unafanya kitu gani? Umekutana na Muislamu mwenzako ufanye nini? Umekutana na mtu ambaye sio Muislamu ufanye kitu gani? Akhlaq. Akhlaq imechanganya mambo mingi sana. Akhlaq imechanganya maneno yaliyokuwa mazuri, tuachane na maneno ambayo kwamba ni mabaya. Akhlaq ni stara. Akhlaq ni stara, kujistiri. Leo tuangalie wanawake na wanaume tunavovaa na tunavyotembea. Maal asafi shadid, japo lakini inabidi tuzungumze. Ni vigumu sana sehemu kama hii tukaona watu wanatembea tembea. Mwanzo katika maulidi vitu viwili ndio muhimu: umakini, ukimya na watu kutulia. Lakini uone watu wanapotembea huku na huku, maulidi yanaendelea, yanaondoa ile hadhi yake yale maulidi. Au wanawake ambao hawakujistiri vizuri na wakawa wanatembea hapa, wanatoka kule narudi huku, wanatoka. Ni lazima tuzungumze, ni lazima tuzungumze. Tukinyamaza kimya itakuwa sote sisi tume. Natakikana mwanamke aje katika hafalati kama hizi, lakini stara ndio muhimu, stara ndio muhimu. Mwanamke aje sehemu kama hii, unaona mpaka umbile lake alivyo, ni hatari kubwa sana, ni hasara. Haya tunaweza tukasema sio maulid tuliyoyazoea, maulid ya kusomwa. Maana nilikuwa sitaki nizungumze, lakini sina jinsi.
Kwa hiyo haya ndio niliyoafikiwa kuyazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mimi niliyozungumza niweze kuyafuata na nyinyi niliyozungumza na nyinyi muweze kuyafuata. Wabillahi tawfiq. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kabla sijakaa, tusomeni sura tatu. Hizi sura tatu wazee wetu mababu na mababu walizishikilia hizi sura tatu, wakasema katika hizi sura tatu ma fihinna kafun, katika hizi sura tatu hakuna kafu, lakini fihinna kafin, hizo sura tatu zinatosheleza kwa kila kitu. Sura tatu ambao hazina kafu ni sura ambao kwamba walizichukulia wao, ukiziombea kwa kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu kwenye dua yako. Kwa hiyo na sisi hapa tutasoma hizi sura tatu, ambayo sura ya kwanza ni Wal Asri, sura ya pili ni Ilafi Quraish, sura ya tatu Qul a'udhu birabbil falaq. Hizi sura tatu hazina kafu. Kwa hiyo tusome hizi sura tatu, tuombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah isipite muda hii sehemu ibadilike, ionekane kweli kuna waumini, sio Waislamu peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma inna nastahfidhuka wa nastawdi'uka adyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa madarisana wa masajidana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadhik min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi 'aynin wa dhi baghin wa dhi hasadin wa min sharri kulli dhi sharrin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama. Allahumma jammilna bil afiyati was salama. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama fi al hal wal ma'al wal mal innaka sami'ud du'a. Allahumma اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل فريد ويا مونس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمان من كل مخيف. يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفصيل، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير، فاقضها لنا وانصرنا يا نعم المولى ويا نعم النصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.